Nyama tu hapa. Alafu kuna huyu mchizi hapa anaitwa Zaki, amekuja pia kwenye eneo la tukio hapa. Ukiwa hapa kila aina ya nyama unayoitaka unaipata hapa. Zaki akaona hiki chuma hapo naambiwa. Mwamba akawaza mikito tu hapa. Kilikuwa kinachezea nyama hadi Zaki akapagawa naambiwa. Basi mikito ikawa mingi sana hapa. Mwana amepiga kimoja tu akamaliza. Lakini ngome ilikuwa inataka tena, mchizi akawa amegoma pale. Ngome ililalamika kinoma yani. Imeachwa katikati ya utamu naambiwa. Mchizi akavaa nguo zake pale kisha akawa amesepa. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa The Silent Intruder. Mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Zaki ana ofisi yake ushauri na saa kwa wanandoa. Kama ndoa yako imekushinda, we mletee tu mwana. Anapiga default pale, mnaanza upya kabisa. Huyu bidada hapa anaitwa Catherine. Ameolewa muda sana ise. Leo anajiremba vibaya unaambiwa. Anataka kampe mume wake zawadi ya birthday kwa sababu leo ni siku ya kudhaliwa ya mwanaume wake. Huyu mchizi hapa anaitwa Dave, ndiye mwanaume wa Catherine. Kweli bana, mtoto ametoka amewaka kinoma yani, hadi Dave akashindwa kabisa kujizuia ise. Basi pale kilichofuata ni mikito tu mtu wangu. Lakini mwana kila akipiga mkito mmoja tu wa kwanza anakuwa amemaliza kabisa na anapata usingizi balaa unaambiwa. Kwake kimoja tu ni chali yani. Anamwacha Catherine yuko kwenye hamu nzito yani, hadi hisia zilizobaki anaenda kuzimalizia bafuni mtu wangu. Hili huwa linamuumiza sana Catherine, hapendi kabisa namna ambavyo mume wake anaishia mkito mmoja tu anaanza kukoroma yani. Huyu anaitwa Kerry, ni rafiki yake Catherine. Kerry akamwambia kama ni hivyo achana naye. Catherine akasema siwezi kuachana naye kwa sababu ya mikito tu, hiyo ni sababu ndogo sana, nampenda sana mume wangu mimi. Kerry akamshauri amtafute mtaalamu wa ndoa ili awasaidie kwenye hili. Hili likamwingia kidogo Catherine kichwani. Mara tajiri yao akawakuta hapo anapiga umbea tu, aliwafokea kinyama yani. Kerry akasema kuna mtaalamu amsaidia dada yangu, kama vipi nitakutafutia namba zake. Kerry akasema alipompoteza mtoto wake hakuwa kwenye hali nzuri kabisa, ikabidi amtafute mtu mwingine ambaye atamsaidia kimawazo. Nitakutumia namba zako jaribu, sawa? Sasa upande huku, huyu ni secretary wa Zaki anaitwa Kita. Leo kaokota simu ya mteja hapa, anahitaji huduma ya ushauri wa ndoa. Akamwambia Alhamisi ndo kuna nafasi ya kuonana na mtaalamu. Devi akamlalamikia kinoma Catherine kwa kutaka kuonana na mtaalamu bila kumjuza. Mchizi akasema anafanya kila kitu kama mme bora, lakini Catherine akasema hiyo haitoshi, anachotaka ni mikito ya kueleweka yani. Kwa hiyo unataka tukamwone kansela kwa sababu ya mikito, si ndio? Kweli Dave? Kwa hiyo nisipoenda wewe utaniacha, si ndio? Jibu likawa hakuna kwa Catherine. Mwisho mchizi akakubali kwenda na Catherine kwa mtaalamu, lakini kwa masharti ya appointment moja tu. Leo ndo siku ya kuonana na mtaalamu bana. Mchizi anahisi amedhalilishwa kinoma ise. Muda wote akawa nyuma nyuma tu naambiwa, hajiamini kabisa. Zaki akataka kuwasikiliza wote wawili, lakini akawaahidi taarifa ambazo watazitoa hapa zitabaki kuwa siri kati yao. Zaki akamuuliza mchizi kwa nini yuko hapa. Devi hakuwa anajibu hapa. Catherine akataka kumjibia hapa. Mtaalamu akawa amegoma ajibu Davi. Mwamba akasema kuwa amekuja kwa sababu amelazimishwa tu, na kama asingekuja hapa basi mwanamke wake angeachana naye. Davi hajui kama kuna tatizo kwenye ndoa yao aisee. Unampenda? Ndio. Unataka kuinusuru ndoa yako eh? Ndio. Zaki akasema inaonekana wote mpo kwenye ukurasa mmoja hapa, labda tatizo ni mawasiliano tu. Catherine akasema hilo ni tatizo dogo sana. Kwa hiyo tatizo ni nini sasa? Katha akasema aridhiki kitandani. Mchizi akaona aibu tu hapa. Kweli? Una maana gani kusema kweli wewe? Zaki akasema kwa miaka yote aliyofanya hii kazi, asilimia kubwa wanaume ndio wanakuja wanalalamika hili swala. Zaki akawa anauliza maswali ya ndani mno yani. Mmetembea na wapenzi wangapi nyinyi wote? Swali likawa gumu sana hili. Catherine akasema alikuwa bikira kipindi anaolewa na Dave. Lakini Dave akasema alikutana na Catherine shuleni akiwa na miaka 15. Kwa hiyo hujawahi kukutana na mwingine? Nilipata nafasi lakini Dave hakutaka kuongea zaidi yani. Catherine akajua tu mwana ashafanya yake muda. Mwanamke akiolewa bikira ni sawa, mwanaume akioa bikira ni aibu sana. Sijasema hivyo mimi. Mwanaume wangu anahisi mwanaume ni simba, anatakiwa kuinda kwa wanawake wengi, anategemea mwanamke wake amkute tu nyumbani. Mabishano yakawa mengi sana pale kwa mtaalamu. Mwisho Zaki akawaomba kama vipi awaandalie ratiba ya kuja hapa mmoja mmoja. Kwa nini tuje mmoja mmoja sasa? Nilifikiri ni kwa ajili yetu hii. Zaki akasema ili alitatue hili anapaswa watenganishe kwanza, kila mmoja aje kivyake vyake hapa. Ikabidi wakubali tu, hawana namna tena. Zaki akamfuata sekretari wake ili aandae secretary appointment ya hawa wawili, lakini Kita hakuwa anaelewa kitu yani. Catherine kwa sababu anampenda mchizi, ikabidi amuombe ahudhurie appointment nyingine tena, kwa sababu mwana mwanzoni kabisa alisema atakuja moja tu, lakini mwisho akawa amekubali kuhudhuria appointment ya pili. Zaki akawa anamfuatilia kwa karibu sana Catherine. Kita akaja kumuulizia kwa nini kaamua aweke appointment ya mmoja mmoja na inatakiwa waje wawili hapa kama sheria inavyotaka. Ni kama anataka kuvunja utaratibu hivi. Mchizi akasema ni jambo special sana hili, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Catherine akamletea taarifa Kerry kuwa mtaalamu wao amewapa ratiba ya kuonana naye mmoja mmoja. Usiniambie, kwa hiyo unaenda peke yako eh? Kwa lisali zima unaonana naye? He, sahau kuhusu tiba hapo. Kitakachofuata ni Kerry acha, akamfukuza kwenye sehemu yake. Ah, ni noma sana mtu wangu. Catherine akiwa ofisini hapa akapokea ujumbe wa Dave akisema kuwa atajaribu kwenda kuonana na mtaalamu. Kumbuka aligoma kurudi kwa mtaalamu, lakini akawa amekubali tena kuwa ataenda kama alivyoeleza.
Elekezwa. Catherine akafurahi kinoma yani. Zaki leo ana appointment ya kwanza na Catherine peke yake hapa. Akategesha hadi kamera aisee. Anataka kufanya nini huyu? Alisubiri sana aisee hadi mwisho Catherine akawa amekuja ofisini. Zaki akamuuliza, tofauti na Dave kukuzingatia kitandani, hakuna ugomvi wowote? Catherine akasema marumbano ya kawaida tu huwa yanatokea kwa wanandoa. Zaki akasema inategemeana na kiwango cha marumbano. Kathy akaona muda unapotea na vitu vya msingi bado hawajavizungumza. Zaki akamuuliza tena, ili tatizo lilianza lini? Catherine akasema kabla hatujatengana, hata kutengana ilikuwa makubaliano yetu wote wawili. Lengo ni kudumisha upendo wetu tu. Na ulipoacha kuridhika na mikito ya mwana ulimwambia? Hapana, mwanzo nilihisi labda atakuwa amechoka au hana mudi tu, lakini likawa linajirudia rudia tu. Zaki akamuuliza, unamalizaje hamu zako sasa? Huwa anaenda bafuni kumaliza mwenyewe. Mchizi akaendelea kuchimba pale. Kwa hiyo unamalizaje bafuni na ratiba yako ikoje? Ilikuwa mara moja kwa wiki na sasa imekuwa kila siku mara moja moja, au kuna wakati nafanya zaidi? Unatumia kitu gani labda? Catherine akashindwa kabisa kutoa jibu hapa. Hakutaka tena Zaki aendelee na maswali yake pale. Nadhani tupo hapa kuongelea ndoa yangu. Kwa nini tunaenda kwenye mambo yangu binafsi? Unataka nikusaidie au vipi? Mara akaingia Kita hapa kumpa taarifa kuwa wateja wengine wamekuja. Zaki akasema tunamalizia hapa. Zaki akamwambia huu ni mwanzo tu, tutaendelea kuonana tena sawa? Lakini akamwambia hapaswi kabisa kufanya masturbation kuanzia sasa hivi hadi watakapokutana tena. Wakati Zaki anawakaribisha wageni wake hapa, akawa amemgusa Catherine aisee. Akili ya Catherine ikahamia kabisa kwa Zaki. Alikuwa akiongeleshwa hapa hasikii kitu aisee. Muda kama huu wiki ijayo Catherine yuko kimya tu, kila kitu kipo sawa. Ndio akashtuka sasa hapa. Sasa mchizi alipomalizana wageni wake, Kiti ikabidi amuulize kinachoendelea kati yake na Catherine. Kwa nini umeniuliza? Kwa sababu hajaonekana kuwa sawa alipotoka ofisini kwako, anataka nimsaidie masuala ya kimapenzi, ndio maana. Mwisho mchizi akasema umekuwa na mimi kwa muda sasa, nadhani ni wakati wa kutafuta mbadala wako sasa. He, kisa kaulizia kinachoendelea au? Mishele fulani hivi ya usiku, wakati Catherine arudi nyumbani, Zaki alikuwa anamfukuzia bana. Ana mpango gani huyu na Catherine? Acha tuone mtu wangu. Basi mishele fulani hivi Catherine akaingia bafuni kupiga mikito yake kama kawaida. Tukamwona Zaki hapa anaingia kuchezea mitambo na mbiwa. Ni mikito tu mtu wangu hapa. Kumbe alikuwa ni Devi bana. Mawazo ya Catherine yalikuwa anamfanya amuone ni Zaki. Ameanza kumpenda nini? Leo Catherine amekasirika kinoma kwa sababu mchizi ametumia sekunde 20 tu kupiga mikito. Akawa anaomba pewe nafasi nyingine pale na nini, lakini bibi akawa amegoma kabisa. Sasa Kerry, kuna mwanaume alimpaga mimba kitambo kidogo, lakini huyo mwanaume alishaoa tayari. Alipojua tu kuwa Kari ana mimba, yule mwanaume akarudi kwa mke wake. Sasa leo Catherine akahisi rafiki yake atakuwa anataka kurudiana tena na yule mwanaume. Hakupenda kabisa isee, lakini akasema ndoa yangu tu inanishinda na kuachia ya kwa kumalize mwenyewe. Mwisho Kari akamwomba Catherine kama vipi leo waende kunywa baada ya kazi na gharama itakuwa juu yake. Upande wa pili huku Zaki muda wote anaitazama tu ile video ambayo alimrekodi Catherine. Sasa muda fulani hivi mchizi akawa anatoka, lakini muda huu alikuwa na appointment na Devi. Mchizi akasema akija naomba niombe msamaha tu, kisha akawa amesepa. Kita akashindwa kabisa kuelewa hapa. Kumbe Zaki amekuja ofisini kwa Catherine huku. Alipomwona yuko peke yake akataka kumfuata hapa, lakini muda kiasi ukapita akawa amekuja Kari hapa. Hakuwa na namna tena, ikabidi arudi tu kwenye gari. Ikabidi awafukuzie mdogo mdogo kula ambako wanaenda hawa wawili. Catherine na Kari walipofika hapa wakaagiza wanachotaka kunywa. Baadaye Catherine akaenda uani kidogo. Alipotoka tu Zaki akaingia hapa. Kari hakumuona kama amepita hapa. Sasa Catherine ikiwa hapa hakutaka kabisa kumwongelea Dave. Kari akasema basi tuseme hujaolewa kabisa. Ndio, upo single kabisa. Kwa hiyo mwanaume gani ambaye unaweza kuondoka naye hapa? Catherine akasema vipi yule mwenye ndevu? Vitu vyako hivyo. Vipi kuhusu wewe? Utamchagua nani hapa? Kari akaskuti pale kisha akasema kuna huyu mwanaume amependeza kinoma yani. Yupo nyuma yako hapo. Catherine alipomtazama tu akamwona ni mshauri wake bana. Hajaniona si ndio? Nadhani amekuona. Anakuja, anakuja. Mchizi alipofika hapa akajifanya kama ndo amewaona hapa. Kari akabeba vitu vyake pale kisha akataka kusepa. Catherine naye akataka kuunga hapa, lakini Kari akamkatalia. Ikabidi abaki tu hapa. Catherine akauliza kama mume wake ametokea kwenye appointment, lakini mchizi akasema hajatokea kabisa. Mchizi akasema anajiuliza sana na haya mahusiano. Hili la Devi kutokwenda kwa mtaalam likawa linamtesa sana Catherine. Anajua ni muhimu kiasi gani hili, halafu hajatokea, lazima kuna